Kama nilivyosema, kama Chama cha Mapinduzi kilivyotangaza zoezi zima la uchukuaji wa fomu ambalo tulichukua fomu kwa siku mbili, kwa maana tarehe 17 na tarehe 18. 19 tukasema tutakuwa na kura za maoni, na hilo mzingatie sana, kura za maoni kwa wana CCM, ambalo zoezi limefanyika leo, ndio nilikuwa nasema limeenda vizuri sana. Sasa tutasoma matokeo kama ifuatavyo. Waliochukua fomu za kugombea walikuwa 18 na walirudisha fomu wote 18. Me walikuwa 16, K walikuwa wawili, jumla yao 18. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo, na mtanisamehe kama kuna jina la Kihehe nitashindwa kulitamka, basi nyie mliweke sawa. Ni kama mimi naitwa Masanguti, lakini watu wananiita Masanguti, kwa hiyo mtanisamehe sana. Tulikuwa na Tobias Kalo Mwilapwa, yeye kapata kura 5. Tulikuwa na Tito Haulilio Chorobi, yeye kapata kura 9. Tulikuwa na mgombea mwingine anaitwa Lazaro Francis Ngwila, yeye kapata kura 10. Tulikuwa na Daktari Tumaini Godwin Msowoya, yeye kapata kura 15. Tulikuwa na mwana CCM mwingine anaitwa Watende Gwarino Kiyagi, kapata kura 16. Tulikuwa na Egidi Stanlaus Mkolwe, yeye kapata kura 23. Tulikuwa na Tedson Johanseri, sasa jina ndio linanisumbua, Ngwale, yeye kapata kura 24. Tuna David Evans Komba, yeye kapata kura 27. Tulikuwa na Josephat Gwalino Msambwa, kapata kura 34. Tulikuwa na Engineer Sebastiani Antoni Kiyoyo, kapata kura 37. Tulikuwa na Elias Rupitiko Migodela Kazi Kuboma, yeye kapata kura 52. Tulikuwa na Asakwe Lamek Widambe, yeye kapata kura 58. Tulikuwa na Claudio Francis Mzwaga, yeye kapata kura 100. Tulikuwa na Alif Ali Abri, kapata kura 233. Tulikuwa na Emanuela Kaganda Mtatifikolo, yeye kapata kura 682. Tulikuwa na Festo Shem Kiswaga, kapata kura 868. Tulikuwa na Fredi Fabian Ngajilo au Vunjabei, kapata kura 2703. Kwa hiyo kama nilivyosema, aliongoza kwa kura.